Miongoni mwa yale tutakayoangazia, Trump ametoka hospitalini kwa mbwembwe na kurudi ikulu yake kuendelea na matibabu ya virusi vya korona. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anafanya ziara mashariki mwa nchi yake ambako waasi wa ADF wameendeleza mauaji dhidi ya raia. Na shirika la fedha ulimwenguni the IMF limetoa fedha kwa nchi 28 maskini zaidi duniani kuzisaidia kupambana na athari za COVID-19. Msikilizaji, pia katika matangazo haya tutakuwa na makala za Kinagaubaga na jukwaa la manufaa ulipendalo. Lakini kwanza tunaanza kuzichambua ripoti zetu huko Marekani ambako rais wa nchi hiyo Donald Trump ameruhusiwa kutoka kwenye hospitali ya kijeshi ya Walter Reed alikokuwa amelazwa kwa siku 3 akitibiwa ugonjwa wa COVID-19, ingawa bado haijajulikana ataendelea kukaa karantini kwa muda gani. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Baada ya kuwasili kwenye ikulu ya Marekani, White House, Trump alivua barakoa yake kwa ajili ya kupiga picha na aliendelea kutembea bila barakoa wakati wafanyakazi wa ikulu walipomkaribia kumsalimia. Katika ukurasa wake wa Twitter, Trump aliweka ujumbe wa video akisema kwamba anajisikia vizuri zaidi.
I just left Walter Reed Medical Center.
Nimeondoka kwenye hospitali ya Walter Reed na ni jambo la kipekee sana.
I learned so much virus.
Nimejifunza mengi kuhusu virusi vya korona, na jambo moja la uhakika, usiviache viyatawale maisha yako, usiviogope, utavishinda.
And one thing is for certain, don't let it dominate you. Don't be afraid of it. Let it dominate you.
Tuna vifaa bora kabisa vya matibabu na sasa najihisi vizuri.
Don't be afraid of it. You can beat it. We have the best medical equipment.
Asanteni sana.
And now I'm better. Thank you very much.
Trump amewataka Wamarekani watoke nje, lakini wahakikishe wanakuwa waangalifu, kwani ni lazima wavishinde virusi vya korona. Hata hivyo, madaktari wa Trump wamesema kiongozi huyo ataendelea na matibabu yake akiwa kwenye ikulu hiyo na kwamba bado anaweza kuwaambukiza watu wengine. Aidha, mgombea wa urais wa Marekani kwa tiketi ya chama cha Democratic Joe Biden amemtaka Trump kuzingatia ushauri wa madaktari. Biden ambaye jana Jumatatu aliendelea na kampeni amesema atashiriki katika mdahalo wa pili wa urais na Trump uliopangwa kufanyika Oktoba 15 iwapo wataalamu wa afya watasema ni sawa kufanya hivyo. Biden alikutwa hana virusi vya korona baada ya kupimwa kwa mara ya pili siku ya Jumapili. Naye msemaji wa ikulu ya Marekani Kayleigh McEnany ameambukizwa virusi vya korona na anajiweka katika karantini, lakini amesema ataendelea kufanya kazi kwa niaba ya watu wa Marekani. Wakati huo huo, spika wa bunge la Ujerumani Wolfgang Schäuble amesema wabunge watalazimika kuvaa barakoa wakiwa ndani ya maeneo ya bunge kuanzia leo kutokana na kuongezeka kwa visa vya virusi vya korona nchini humo. Schäuble amesema barakoa zitavuliwa tu katika vyumba vya mikutano ikiwa agizo la kukaa umbali wa mita 1.5 litazingatiwa. Takwimu za maambukizi zilizotolewa leo na taasisi ya kudhibiti magonjwa ya kuambukizwa ya Ujerumani Robert Koch zinaonyesha kuwepo visa vipya 2639 na vifo 12. Ama kwa upande mwingine, kamishna wa masuala ya kiuchumi wa Umoja wa Ulaya Paolo Gentiloni amesema sheria za umoja huo ambazo zinaweka mipaka kwa serikali kukopa zitaendelea hadi mwaka 2021 kutokana na kuporomoka kwa uchumi kulikosababishwa na janga la virusi vya korona.
Naam, alikuwa Grace Kabogo na ripoti hiyo iliyoangazia yanayojiri katika ugonjwa COVID-19 ambao unazidi kuitikisa dunia. Mchango wako msikilizaji unakaribishwa kama kawaida katika matangazo haya. Tutumie ujumbe wako kupitia kurasa zetu za Facebook na Instagram, nami nitausoma ujumbe wako moja kwa moja kutoka hapa studioni. Waasi kutoka Uganda ADF wamewaua watu 11 jana katika kijiji cha Mamove, kilomita zaidi ya 40 kaskazini magharibi ya mji wa Beni huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mauaji hayo yanatokea wakati rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi akiwa ziarani katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. John Kanyunyu na ripoti kamili kutoka Beni.
Mauaji hayo ya watu 11 yamepelekea baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mamove kuyahama makazi yao na kukimbilia mahala ambako wanadhani kwamba kuna usalama. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya simu, mwenyekiti wa mashirika ya kiraia katika kijiji cha Mamove katika wilaya ya Beni, Ginos Katuo, anatupatia hali inayojiri katika kijiji hicho, huku akiwaomba viongozi wa jeshi kufanya juu chini ili kuwalinda raia pamoja na mali zao. Hali ni mbovu kabisa. Viongozi wanajua wajibu wao, wanapaswa kulinda raia pamoja na mali yake. Tazama kwa sasa Mamove imeachwa na wakazi wake. Najiuliza, je, askari watalinda hasa nyumba au miti?
Wanapaswa kusuka mikakati ili kumtokomeza adui anayeharibu usalama wa wananchi. Ifahamike kwamba mauaji ya watu hao 11 yamepelekea idadi ya waliouawa katika wilaya ya Beni kuongezeka na kufikia 939 tangu zilipoanza operesheni kabambe za kijeshi dhidi ya ADF Oktoba 30 mwaka uliopita. Na huko hayo yakiwa namna hiyo, Rais Felix Tshisekedi yuko ziarani katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini kutathmini hali ya usalama katika eneo la Mashariki ya Kongo, kwa mjibu wa duru zilizo karibu na ikulu ya rais. Ziara hiyo inayoanzia mji wa Goma inaaminiwa na wengi kwamba itampeleka katika maeneo ya Beni na Bunia Ituri, ambako mauaji ya wakazi yanafanywa na makundi ya waasi, na kubwa katika yote likiwa ni kundi la ADF waasi kutoka Uganda. Nini hasa matarajio ya wakazi kutoka ziara ya Rais Tshisekedi katika eneo hili? Jibu na Bwana Filemon Kitenge, mkazi wa mji wa Beni.
Tunatarajia ya kwamba atapata suluhisho kamili na malalamiko ya raia itapata jibu, kwani yeye ndio mwenyekiti na yeye ndio ana neno la mwisho ya kusema, kwani askari jeshi yetu aende na kupambana na hao adui wa wauni ya wa ADF na makundi mbalimbali ambayo inachukua silaha, na angipata fursa ya kuenda mpaka hadi Ituri huku, yani raia wa ngambo za Ituri nao pia wanatarajia ujio wa rais, kwani naye aende tatua hiyo shida yenyewe iko ngambo za kule.
John Kanyunyu, DW, Beni.
Naam, huyo alikuwa ni John Kanyunyu na ripoti hiyo, na bila shaka msikilizaji, tutaendelea kuifuatilia ziara hiyo ya Rais Felix Tshisekedi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika matangazo yetu yanayofuata. Mjini Berlin kutakuwa leo na mikutano miwili muhimu sana. Mkutano wa kwanza ni wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Israel na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ambao watakutana kwa mara ya kwanza mjini Berlin wiki 3 baada ya nchi zao kutia saini makubaliano ya kurejesha uhusiano wa kibalozi. Mkutano wa pili ni wa kansela wa Ujerumani Angela Merkel na kiongozi wa upinzani wa Belarus Svetlana Tikhanovskaya. Kwa taarifa zaidi juu ya mikutano hiyo miwili, huyu hapa Sekione Kitojo.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas atawapokea Gabi Ashkenazi, waziri wa mambo ya kigeni wa Israel, pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Emirati Abdullah bin Zayed Al Nahyan mchana wa leo. Ni fahari kubwa kwamba mawaziri wa mambo ya kigeni wa Israel na Emirati wamechagua Berlin kuwa sehemu ya mkutano wao wa kwanza wa kihistoria, amesema Maas katika taarifa kabla ya mkutano huo, akiwashukuru wenzake hao kwa kuiamini Ujerumani. Makubaliano ya kijasiri ya amani kati ya Israel na Emirati yalikuwa ni habari nzuri za kwanza katika Mashariki ya Kati kuwahi kutokea kwa muda mrefu, na wakati huo huo ni fursa ya vuguvugu jipya katika majadiliano kati ya Waisraeli na Wapalestina, amesema. Maas ana matumaini kwamba Berlin itatoa fursa nzuri kwa hatua zaidi za majadiliano katika mwelekeo huo. Mkutano huo unakuja baada ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa UAE na Bahrain kukamilisha uanzishwaji wa mahusiano ya kibalozi na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hapo Septemba 15. Utiaji saini ulifanyika mbele ya rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House mjini Washington. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Angela Merkel anatarajiwa kukutana na kiongozi wa upinzani nchini Belarus Svetlana Tikhanovskaya. Akizungumza na gazeti la Der Spiegel kabla ya mkutano huo, Tikhanovskaya alionyesha kuwa majadiliano yanaweza kujumuisha uwezekano wa kansela kufanya upatanishi katika mzozo huo nchini mwake. Rais wa muda mrefu wa Belarus Alexander Lukashenko anaendelea kuwa madarakani mjini Minsk licha ya kukataliwa na Ujerumani na mataifa mengine katika uchaguzi wa hapo Agosti ambapo alidai kupata ushindi wa kishindo. Tikhanovskaya alikuwa wa pili katika uchaguzi huo kwa mujibu wa matokeo rasmi ya jumla. Waungaji wake mkono wanadai kuwa ameshinda uchaguzi huo. Msemaji wa kansela Merkel, Steffen Seibert, amesema kansela anasubiri kwa hamu mkutano huo na amesisitiza uungaji mkono wa Ujerumani wa maandamano ya amani ya kupinga serikali nchini Belarus. Mara baada ya kukutana na Merkel, Tikhanovskaya anatarajiwa kukutana na kiongozi wa chama cha Green mjini Berlin. Kesho Jumatano anatarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas.